Ndugu zangu, habari za wakati huu, habari za muda huu. Leo ni siku nyingine tunapata fursa ya kukutana tena. Hatuna budi kushukuru na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka ambazo yeye mwenyewe ametukadiria kuwafikishia haya siku ya leo. Na leo tutazungumzia kuhusiana na mzunguko wa nishati ya mwanadamu kiroho pamoja na kisayansi. Ndiyo mada ambayo tunakusudia siku ya leo, na ni mada ambayo inakuhitaji uwe mtulivu, uweze kusikiliza kwa makini, kwa sababu mada hii inatugusa sisi sote wanadamu, inatugusa sisi sote kwenye maisha yetu ya kawaida. Ni mimi mwalimu wenu Mr. Kam, mwalimu wenu wa kiroho. Niwashukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia kwenye platform zangu za mitandao ya kijamii. Wengine wamekuwa wakitoa mirejesho ama feedback kuhusiana na elimu ambayo unakuwa unaitoa. Niwashukuru sana, lakini wengine wakiwa wanaomba msaada, mwalimu, tunaomba utusaidie hili na hili. Wapo ambao ninawafikia moja kwa moja na wapo ambao ninawapa ushauri kupitia njia ya simu ama mawasiliano ama WhatsApp, vyovyote vile. Kwa hiyo nimekuwa nikiwafundisha na kiwaelekeza vitu vya msingi vya kufanya kupitia mada hizi hizi. Kwa hiyo ni muhimu sana kusikiliza, kwa sababu ipo siku au kitu kimoja katika hivi ambavyo nitakavyozungumza ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe ametukadiria, kipo kimoja kinaweza kikakugusa na ukapata kuamka na kufahamu mambo ya msingi. Sasa basi, nishati ya mwanadamu kwenye upande wa kiroho na upande wa kisayansi, leo hii ninataka kuelezea vitu vinne ambavyo vinaunganisha hivi vitu viwili, usivitofautishe. Upande wa kiroho na upande wa kisayansi ni kitu kimoja ambacho kinaunganishwa na vitu vinne. Kitu cha kwanza tuliwahi kusikia neno awareness. Kitu cha pili tuliwahi kusikia neno frequency, na kitu cha tatu tuliwahi kusikia vibration, na neno jingine tuliwahi kusikia energy. Haya ni maneno ambayo tunayasikia sana, tunatumia sana katika maisha ya kawaida. Ni maneno ambayo tunatumia sana. Sasa Kiswahili chake chepesi, kwanza tuanze na awareness. Awareness ni kwa Kiswahili ni ufahamu, eneo la ufahamu. Lakini vibration ni mtetemo ama mtetemo. Tukisema mtetemo kama mtikisiko, kitu fulani kinachotikisika. Lakini tukisema frequency ni idadi ya mitetemo, idadi, namba fulani maalum ambazo zina flow kwenye vibration fulani. Lakini tukisema energy, energy ni nishati. Kwa hiyo haya maneno manne au vitu vinne ndio vinaunda uhalisia wa nishati ya mzunguko wa mwanadamu, ambao huo mzunguko wa mwanadamu ndio tunauchakata katika eneo la kidini, kisayansi na maeneo mengine. Sasa tuanze na kuelewa neno la kwanza ambalo ni awareness. Awareness ni neno la Kiingereza kama nilivyosema, kwa Kiswahili ni ufahamu. Sasa ufahamu ni kitu gani? Pengine umesikia kwa walimu mbalimbali, sehemu mbalimbali, lakini pia leo mimi mwalimu wako siko tofauti na wao sana. Zaidi ni kukuelezea kwa undani zaidi. Awareness ni au ufahamu ni uwezo wa kujiona wewe mwenyewe, kujiona, kujielewa wewe mwenyewe, ufahamu kuhusu mazingira yanayokuzunguka, mawazo yako, hisia zako, jinsi ambavyo unajiona uwepo wako. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hilo eneo zima kwa ujumla wake tunaliita eneo la ufahamu ama awareness. Hiyo ndio tafsiri nyepesi la neno ufahamu. Sasa kama ni hivyo, ni eneo la kujifahamu, kujitambua uwepo wako, kutambua nguvu yako, kutambua hisia zako na mawazo yako. Ile ule uwezo wa wewe kutambua hayo, hilo eneo lote tunaliita kwa lugha nyepesi mwanga wa ndani wa akili. Mwanga wa ndani wa akili. Kwa hiyo akili yako, fikra zako, mawazo ulionayo, kile unachokifikiri sasa, kile unachokitafsiri ndani ya mawazo yako, unachokichakata, huo tunauita ni mwanga wa ndani wa akili, ambalo ndiyo maana ya neno ufahamu, ndiyo maana ya neno awareness. Tuko tumeelewana vizuri? Na hiyo awareness ama ile eneo la ufahamu mara nyingi sana tunaliita Ni uwanja ama uwanda ama field, ambayo hiyo field inapatikana kwenye kichwa cha mwanadamu. Kichwa chako hicho, kichwa changu mimi, ndani hapo kuna uwanja ama uwanda ambao unaochakata hiyo awareness, hilo eneo hilo tunaliita field. Na hilo eneo kimsingi ndio hilo nasikia mtu anakuambia, mbona una mawazo sana, unafikiria nini jamaa wangu, unawaza nini ndugu yangu? Acha kuwaza sana, acha kufikiria sana, mbona fikra zako potofu, mbona hivi, mbona hivi. Mawazo, unachanganyikiwa, pengine unaongea ovyo na nini, yani kile unachokifikiria ni nini. Hilo eneo tunaliita field. Sasa mawazo kwa ujumla wake, mawazo kwa ujumla wake ni sehemu ya ufahamu, ni sehemu ya ufahamu, ni sehemu ya kutambua kitu fulani au kujua kitu fulani. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza.